Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Muungano wa CORD umezindua hazina maalum ya kuchangisha fedha za kusaidia walimu ama kuwalipa walimu. Muungano huo umezindua nambari ya M-Pesa itakayotumika kwa kutoa michango ya pesa zitakazotumiwa kuwalipa walimu wanaogoma humu nchini. Mkutano wa leo ulioandaliwa katika bustani ya Uhuru pia ulisheheni semi za kuikosoa serikali kwa kuwatelekeza walimu. Serikali pia ililaumiwa kwa ufujaji wa fedha za umma pamoja na maafisa wake wakuu kuhusishwa na visa vya ufisadi. Mtazamaji, taarifa hiyo inakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kabla ya kuendelea na taarifa hiyo tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambako zimamoto iliyowasili katika eneo la Thunguma huko Nyeri kuzima moto ilisababisha maafa ambayo yaliyoacha wenyeji na majonzi. Gari hilo linadaiwa kukosa breki na kuwagonga watu waliokuwa wakihudhuria mazishi na wengine ambao walikuwa wakisaidia kuuzima moto. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki papo hapo baada ya kugongwa na zimamoto na wengine kupoteza maisha yake katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri. Carol Nderi alifika eneo la mkasa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kimekuwa kinaya kwa gari hili la zimamoto kujipata kwenye ajali likiwa njiani kutekeleza shughuli za ukombozi, badala yake likawaua watu wawili na kuwajeruhi wengine eneo la Thunguma Nyeri. Mkasa wa leo adhuhuri umewafanya wengi kupigwa na butwaa, mkosi mmoja baada mwingine, kwa kuwa mkabala na mahala pa ajali kulikuwa na mazishi yaliyokuwa yakiendelea. Upande mwingine nyumba nayo ikaanza kuteketea na hatimaye zimamoto walipopigiwa wakaja wakiwa wamechelewa baada ya moto huo kuteketeza kila kitu. Ajabu ni kwamba gari lenyewe lilionekana kukosa breki kama alivyosimulia mzee Nderito Ikua aliyeyashuhudia yote.
Mimi nilikuwa nasimama pale kwa kalavati. Wakati niliona hiyo lori ikija ikiwa mbali, mimi naambia watu wale walikuwa pande hii, ondokeni, ondokeni, ondokeni. Gari kufika kwa kalavati kuruka, ile mtungi ya pressure ya breki ikatoka.
OCPD wa Nyeri Charles Rotich ameeleza jinsi gari lilikosa breki.
Brakes ilifail kabla haijafika hii nyumba ambayo iko hapo mahali ilikuwa inachomeka. Sasa vile ilifail, driver alijaribu njia yote ya kusimamisha, lakini ikashinda.
Baadhi ya wale waliokuwa wakihudhuria mazishi na wengine waliofika kusaidia kuuzima moto walikuwa wamekongamana eneo moja hapa wakielezea jinsi walivyonusurika kifo.
Nilikuwa nimesimama mahali kwa barabara, kuna nyumba ilikuwa inachomeka kwa hii side. Kutazama hivi nikaona gari ya zimamoto imekuja bio bio bio, nikaona imeanza kuua watu, nami nikakimbia.
Sasa mimi nilikuwa hapa sasa, kwanza tuko nikasema, nikaambia yule ndugu tulikuwa naye, si tutoroke, unaona hii gari itaua watu. Sasa kuangalia gari naua watu inakuja tu sasa, na hii kagari hii kadogo hapa kalikuwa kanaenda hivi. Naye za ile anaona ile gari vile inakuja anaingia hapo. Naye ule kukuja hapa kuona wale watu wamejaa kwa barabara hapa, akaona nikienda tupo kwa barabara nitaua watu wengi sana. Si ndio amekata hapa, akakata hapa. Sasa kukata hapa ndio amekuta yule jamaa amekaa simama hapo na huyo msichana walikuwa naye.
Nyumba iliyochomeka yote ni ya Bi Phyllis Wangari ambaye anasema alikuwa akipika chai na ghafla bin vu.
Kutoka kwa nje nikiingia nimeona tu prrr, moto. Nikamwambia mtoke, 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 mtakufa. Wakatoka wote. Sasa sikujua chanzo ya hiyo moto.
Kwa Bi Wangari ni mkasa maradufu, kwani kando na kupoteza kila kitu, mmoja wa waliofariki ni jamaa wake.
Nilikuwa nasimama pale nikasikia watu wengine wanasema kuna mtu ako nyuma ya hiyo brigade. Hata haikuwa imefika pale.
Watu 7 wanauguza majeraha yao katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Kando na zimamoto kuchelewa, wenyeji walioghadhabika wanauliza iweje tena kuwa zimamoto badala ya kuzima moto iliwaua watu? Na wanauliza wakulaumiwa basi ni nani? Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Tukirejelea taarifa yetu hapo mwanzo ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba muungano wa CORD umezindua hazina maalum ya kuchangisha fedha za kusaidia kuwalipa walimu. Muungano huo umezindua nambari ya M-Pesa itakayotumika kutoa michango ya pesa zitakazotumiwa kuwalipa walimu wanaogoma ama wanaoendelea na mgomo humu nchini. Mkutano wa leo ulioandaliwa katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi pia ulisheheni semi za kuikosoa serikali kwa kuwatelekeza walimu. Serikali pia ililaumiwa kwa ufujaji wa fedha za umma pamoja na maafisa wake wakuu kuhusishwa na visa mbalimbali vya ufisadi.
Waliwasili kwa kila aina ya vishindo. Wengine wao hata ule huheshimiwa waliweka kando, kwani hapa ungewanasibisha na wanafunzi kutokana na sare zao walizovaa, na hata matendo yao yalikuwa ni yakiwa wanafunzi.
Mimi nimetoka Njenga Primary School Embakasi. Nilianza shule standard 1 na niliuliza mami, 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 mbona shule imefungwa? Mami alisema tulipigia kura kwa ile serikali shule itafungwa. Mami alifanya makosa, hakufanya makosa? The thing is very simple. If they want to pay the teachers, mimi niko kwa budget committee. Na ile budget inaenda pahali zingine, wakitoa bilioni moja moja, walimu wanaweza kutoa pesa kesho.
Na walipopanda jukwani, kila mmoja alionekana kuwa mtetezi wa walimu, huku serikali ikilaumiwa kwa kuwatelekeza na kuwapuuza walimu kwa muda mrefu.
Pesa ziko na pesa hizo hazitatokana na ile kusema mkate nusu hapa, ami mkate wa walimu, ami mkate members of parliament nusu mshahara na wengine. Hiyo ni pesa kidogo zaidi.
Kama wewe unasema hakuna pesa, sisi tunakwambia punguza ufisadi ndani ya serikali, ulipe walimu. Ukiendelea na ufisadi, sisi tutaendelea kukuhimiza uendelee kulipa walimu wa taifa letu la Kenya.
Kuongea kwa walimu bila heshima, hiyo hatutaki, hiyo ni dhulumu. Tunataka viongozi waongee kwa upole, waite walimu wazungumze pamoja, tutafute suluhu.
Ile pesa ambayo inapotea kwa njia ya wizi ikiwekwa pamoja inatosha kulipa walimu karibu maradufu. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema walimu wafanye nini?
Na suluhu walioitoa,
Tunafungua account ya solidarity ya walimu. Sawa sawa. Pale ambayo tunataka kila Mkenya alipe pesa huko ndani. Sawa sawa. Kila Mkenya atoe, unaweza kwa SMS hata shilingi 50.
muungano wa CORD ulikariri kuwa utaendelea kushinikiza serikali kuwalipa nyongeza walimu wa shule za umma kwa asilimia 50 hadi 60 kama walivyoamrishwa na mahakama. Viongozi hao pia walionyesha kukerwa na viongozi wa Jubilee, haswa matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba serikali haina hela za kutosha kuwalipa walimu. Iwapo haupo tayari kuwalipa walimu basi unafaa kujiuzulu, ndio ujumbe kwake Rais Kenyatta kutoka kwa wanakoda. Lakini kwa sasa wanafunzi kwa wiki ya pili wanasalia nyumbani baada ya shule kufungwa. Je, hatima yao ni gani? Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Wabunge katika bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet wameitetea ziara yao ya hivi majuzi nchini Kongo ambako walikuwa wamesafiri kuhudhuria michezo ya bara la Afrika kwa gharama ya shilingi milioni 5. Wabunge hao wanasema ziara kama hiyo na nyinginezo zinatangamana na kazi yao ya ubunge, wala wananchi hawafai kulalamika. Murimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni mbwembwe za michezo ya bara Afrika mjini Brazzaville, Congo, ambazo sasa imeibuka zilikuwa na mashabiki 9 wa kipekee kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ila taarifa kwamba shilingi milioni 5 pesa za kaunti hii zilitumika kugharamia ziara ya wawakilishi wa wadi nchini Kongo zimeibua cheche za maneno miongoni mwa wenyeji. Wawakilishi hao 7 waliandamana na wafanyakazi wawili wa bunge la kaunti hii, na sasa wawakilishi hao wamejitokeza kueleza uhalali wa ziara hiyo.
You think your mother cooks the best meal until you taste for other mothers. Then you know even your mother could not know how to cook. When you are a cheerer, you think you are the best player in the field. But when you are allowed to go and play, it becomes a theater.
Sasa wewe michezo gani nini unaenda kuona Kongo yenye hata hawajawahi win goal dunia nzima?
We were not going to see Congolese. We were going there to see all African games. How many nations are in all Africa?
7 hao ambao ni wanachama wa kamati ya kaunti hiyo inayotangamana na masuala ya michezo wanasema kuwa ziara yao ilikuwa halali. Aidha, wamedai kuwa mhasibu mkuu wa fedha za serikali huenda pia anafahamu fika kuhusu safari yao nchini Kongo.
The monies used by the sports committee to Congo are as a result of a budget which was passed in this assembly. It was taken to public participation within Elgeyo Marakwet County Government.
Watu hao wanamaliza sisi, wanamaliza kweli.
Tomorrow you'll join to be a member of county assembly or a member of parliament. You'll enjoy these privileges too. So why should I be worried for using what is meant for me?
Haya yakijiri siku chache tu tangu kuchipuza kwa taarifa kuwa serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet ilijenga vibanda hivi vya kuegesha bodaboda kwa kima cha shilingi 150,000 kwa kimoja.
Elgeyo Marakwet is the only county yenye hata Mo Farah anakuja kutrain na ana win international games. Sasa wewe miujiza gani nini unaenda kuona Congo yenye hata hawajawahi win gold dunia nzima?
Hata hivyo, wawakilishi wodi hao wanasema kazi waliowapa wananchi wa kaunti hii inafungamana pia na safari zao za mara kwa mara ili kuwahudumia wenyeji vema zaidi. Muremi Mwangi, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Baadaye kidogo tutaendelea na taarifa, lakini kumbuka pia kwenye KTN News mwendo wa saa 1:30 tutakuwa na mahojiano ya Elewa Sheria. Leo tunajadili swala la migomo. Ni nani anayestahili kugoma na ni mfanyikazi gani ama idara gani ambayo huwa hawastahili kugoma kulingana na sheria ambayo tulionayo. Usiende mbali, tutarudi baadaye na wakili ambaye kama kawaida tuko naye hapa studio na atatufahamisha mengi zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Meru ambako zabuni ya ununuzi wa pazia, mtazamaji, kwa gharama ya shilingi milioni 7.1 katika kaunti ya Meru sasa imeibua wingi wa hisia miongoni mwa wakazi katika mji huo. Kwa upande wake, serikali ya kaunti ya Meru imeshikilia uamuzi wake kwamba gharama hiyo ya mamilioni ya pesa inalingana na thamani ambayo inayotumika katika kununua pazia za hospitali. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Serikali za kaunti zimekumbwa na sakata za madai ya ufisadi, si toroli za shilingi 100,000 za Bungoma, si mtandao wa Facebook wa shilingi milioni 2 ya Kirinyaga, si lango la shilingi milioni 13 la Embu, na kudhihirisha umoja wa serikali za kaunti. Meru imejiunga nao na pazia za shilingi milioni 7. Ufafanuzi wa gharama hiyo kutoka waziri wa afya Daktari William Muraa ukiwa huu.
The cutting materials, in any place, doesn't matter where you go to Nairobi, they range from 900 depending on, and if those ones are not the kind of material that we have, to about 1200. So it is within the range, and that you can check. Then in the shops in Nairobi that actually do cutting. And it's a cotton if you, in fact, the best thing would have been for you people to go after this, and you can actually check the material.
Kulingana naye, pazia hizo zinalenga kutumika katika majengo ya idara tofauti, wala si hospitali moja pekee.
Daktari walikuwa wamegoma hapo, wamemaliza kaa wiki mbili kawa hawajalipwa. Hii pesa ya kununua kati nimetoka wapi na ya madaktari kuwa imekosekana? Na mandawa hakuna, hospitali imeisha. Sasa hii waambie wajipange, tuko nao.
Mimi naona kama Munya amefanya mzuri, maanake hata hakuna mtu anaenda kotini anasema ati Munya amefanya. Watu wanasema huko nje wanasema Munya amefanya mbaya. Mtu yule ambaye anajua hiyo mambo sio mambo mzuri, aende kotini, aende ashtaki ya serikali, ashtaki MCAs na governor, ndio hiyo accountability ifanywe, alafu ndio tuone kama ni mzuri ama sio mzuri.
Wakazi sasa wanatishia kufanya maandamano ya kutaka kaunti hiyo iweke wazi maelezo zaidi ya zabuni hiyo, huku serikali hiyo ikishutumiwa pia kwa kununua vitanda vya hospitali kwa gharama ya juu. Jeff Kirui, KTN Leo.
Nasoma maoni yenu leo, hatujauliza swali lakini Wakenya wanatazama KTN na kutoa hisia zao kuhusiana na taarifa mbalimbali. Hata hivyo, twende kwenye taarifa za michezo. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa na naibu mwenyekiti wa FKF Sammy Sholei atawania wadhifa wa urais wa shirikisho la soka nchini wakati wa uchaguzi ujao wa soka. Sholei ametalakiana na Gor Semelango ambaye pia alikuwa amedokeza ari yake ya kutaka kuwania uwenyekiti.
Aliyekuwa naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Sammy Sholei amejitosa katika uchaguzi ujao na atawania wenyekiti wa FKF.
I am the best candidate and I mean for the chairmanship position. And it is only fair that if you are in standard 2 today, then tomorrow you're supposed to be in standard 3. So I'm headed to standard 8.
Lakini je, ikawaje uswahiba wake na Gor Semelango aliyekuwa pia anawania wenyekiti kutumbukia nyongo?
Alipokuja katika kikundi chetu tulikuwa nafikiri tutafanya kazi pamoja. Wakati huo nilikuwa bado niko na suspension ya FKF. Tukasema ikiwa suspension yangu haitafunguliwa, then tutatumia Gor Semelango kama kiongozi wetu. Upande wa pili, kama Mkenya, nafikiri si halali kumfungia mtu yoyote katika mpira. Watatu, ile sasa ndio itamrule out kabisa, ni kuwa hizi miaka zingine zote amekuwa wapi?
Bado hajapata mgombeaji mwenza, lakini anataka kupata jiko kutoka eneo la magharibi ama pwani. Hata hivyo, kundi hili la wachezaji wa zamani limesema iwapo uchaguzi hautakuwa wa uhuru na haki, hawana budi la kutumia sheria.
We have several things we've planned in the event that the elections are not going to be free and fair.
Wakenya wote wanataka uchaguzi uwe wa huru na haki, na kama hatuwezi pata uchaguzi wa huru na haki, kwa nini tuambie Wakenya tunaenda kwa uchaguzi?
Naam, ile ndoa fupi kati ya Gor Semelango na Sammy Sholei imetibuka, huku Sholei sasa akisema anasaka jiko na anasema anataka kuwania urais wa shirikisho la soka nchini alimradi sera mwafaka zikitwe zile za kusimamia uchaguzi wa Novemba tarehe 13. Hassan Juma, KTN katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Twende kwenye raga ya kinadada na kikosi cha taifa cha timu ya raga ya wachezaji 7 upande wa kinadada Lionesses kina matumaini chungu nzima, mtazamaji, kuwa kitafuzu kushiriki michezo ya Olimpiki ambayo itafanyika mwaka ujao jijini Rio de Janeiro, huko ni Brazil. Bila shaka kikosi cha wachezaji 12 kitaondoka hapa nchini siku ya Alhamisi baada ya mazoezi ya hali ya juu. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, timu hii itajiunga vile vile na timu 12 kutoka barani Afrika ambazo zitajibwaga uwanjani nchini Afrika Kusini kwa mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Kenya itaanza kampeni yake ya kufuzu dhidi ya Botswana kabla ya kuchuana na Tunisia na vile vile Madagascar. Ni timu moja pekee itakayopata tiketi ya Olimpiki.
Very important for the Kenya Lionesses because if we qualify, number one, these girls will become Olympians and their lives will change, and the game will take a different level in terms of growth and participation countrywide.
It's very important because it will be a chance for us to showcase our game in Rio, so the qualifier is very important to us. We must qualify.
So everybody is excited and we are ready. It doesn't matter whether we are small or big, we are in for it. We are chose the sport and we are going to take it the way it's coming. Yeah.
Leo tulikuwa na utabiri wa hali ya anga ambao umetukamilishia taarifa za KTN leo, mtazamaji. Kwenye muda usiokuwa mrefu, kwa wale ambao wangependa kusikiza mahojiano basi ni kupitia KTN News. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tukiwa na wakili George Kithi ambaye tayari amewasili katika studio ili kulijadili hili swala la migomo na sheria inayozunguka migomo, ni kina nani wanaostahili kugoma na maafisa gani ambao hawastahili kugoma, hususan walioko katika serikali. Kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.